Salamu guys, a viral incident in Ruiru, Kiambu County sparked national outrage after a landlord dismantled and carried away a tenant metallic door due to a dispute over rent deposit. The tenant and his wife had a disagreement with the landlord regarding the use of their rent deposit to cover the final month's rent. The landlord agents were filmed cutting the door off its hinges, leaving a young mother and her infant exposed and frightened. The landlord also allegedly threatened to dump human waste inside the house if they did not vacate immediately. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Here's what Kenyans has to say.
Landlords from hell. There's a video that's trending, a very sad video of a landlord who decided to evict his tenant.
I've seen that.
How did he do it? He decided to get his people to remove the door from its hinges in a move to show who the boss is, who the Lord is. Huyu amekuwa Mungu.
I don't even, me, I watched that video, honestly, I was feeling very sad because the wife of that guy was there and the child.
What? What?
So when they were removing the door, I think the wife was like really confused. Akatoka nje, yani amechanganyikiwa.
It is the inhumanity of it all.
That's not enough. Huyo landlord akasema, oh, mkiendelea kunisumbua nitatafuta mafi kilo 3 nikuje nimwage kwa nyumba.
Can you imagine?
How do you see, like, kwani sisi hatuna utu jamani? Honestly, when I was looking at that video, I was like, hey, wanadamu sometimes. Like, I understand, because I mean, this guy apparently hasn't paid rent for some time, like maybe 4 months or something like that. So I understand that, yes, landlord lazima alipwe na nini, mmeandikishana, I get that. But I think there's a better way to do that other than kuambia mwenzako namtupia mafi.
During COVID, sisi tulifukuzwa because my mom was not making money.
Oh no.
And I remember it was a very tough time, especially like the weeks, because you know, it's you're reminded, you're reminded, you're reminded until the day when you're being evicted. It was the hardest time because mwe mwenyewe kwani ujui uko na deni, unajua.
Of course.
So that moment where they're coming to evict you, and then someone to handle it like that in a public way without care for you, without Jamani, mimi nimesikia vibaya sana.
Yeah, man. Anakuaibisha. Oh, it's so wrong.
That is so wrong. And then it's January. You have to think about, and then this guy is older. The young man is trying to survive.
Watu wako hapo wanasema ati, oh, huyu mwanaume ni hizo marasta zake anyoe. Sasa rasta inaingilia wapi? You know, I was reading those comment section and I was like, are we serious?
Lakini kuna watu wamemchangia pia.
Oh, yeah, watu wamemchangia.
His neighbors helped him move his things.
Oh,
I loved to see Kenyans coming together in that way.
Absolutely. I love that.
My dream, Muchina Malomba, is to be a landlord. And when I become a landlord, I know that if one of my tenants is struggling, I will not do a thing like that.
Unamsaidia. You know that landlord in Rongai mwenye sijui inakwanga December ma January anaambia all the tenants amsilipe rent hii mwezi.
You know.
Watu kama hao, mtu na utu jamani. Mtu roho mbaya, mzee huyo ana roho mbaya jamani. Anasema wamwagie mafi.
Wewe ushaikuwa na landlord like that? Wewe mwenyewe ushaikuwa na landlord from hell?
Utanipatia nini? Sitaki. Unajua nipea PTSD.
Nafikiri mmeona hiyo video, landlord ameenda kutoa mlango ya tenant. Ameng'oa mlango na akaenda nayo. Na akasema atarudi na ndoo tatu za shit amwagie hiyo nyumba. Na naona watu wengi wanamlaumu huyu landlord, na sitaki kusema namtetea, but sometimes tufikirie pia on both sides. Unaweza pata huyu landlord akiwa kijana alisacrifice mambo mingi sana. Aliweka pombe kando, mambo ya wanawake akaweka kando, akaweka mambo mingi sana, starehe mingi, he sacrificed a lot. Akapata pesa, akajenga nyumba, labda through loans na nini na nini, nyumba imesimama pale. Kawaida ukifuga ng'ombe unangoja kupatie maziwa. Hakuna mtu anafuga ng'ombe kama pet. It's either kupe nyama ama maziwa. Vijana wengi siku hizi, wakati bado tuko na nguvu, badala tu invest, kazi yetu ni aviator, kazi yetu ni wanawake kwa Airbnb, kazi yetu ni pombe na unnecessary road trips. Unaona, you'll remain young forever. Kazi ni starehe, hautaki kusacrifice, hautaki kuinvest. Alafu kesho watoto wako watakuwa wanafukuzwa ama wanang'olewa milango kama huyu mwenye tumemwona leo. Tunaanza kulaumu mwenye aliinvest. Each and every person has an opportunity in life ya kuinvest. Si lazima ujenge ghorofa kubwa, unaweza hata jenga ka one room. One day ukae chini useme, Throughout my work, throughout my hustle as a young man, this is what I achieved. Vijana wengi sasa wamepotelea kwa betting, they want to become millionaires overnight. Pombe, wanawake, Airbnb, road trips zenye hazina maana. Kesho unazeeka, huna kitu. Hujaachia watoto wako chochote. Wanaanza kuhustle, wana struggle mpaka wanakulaani ni kwa nini uliwaleta kwa hii dunia. Wanaenda kuishi kwa nyumba wenye baba zao waliinvest, wakawaachia at least kakitu. Then mnakuja kulaumu watu, huyo landlord ana roho mbaya, mbona hana utu? My friend, my friend, watu lazima wa sacrifice kwa hii life. Lazima. People must sacrifice. Otherwise, treatment itakuwa ni hiyo. Sijasema namtetea huyo landlord na ama nini, but people, each and every person, sacrifice when you still have the opportunity.
Teremka naye. Niweke kwa gari. Eh? Teremka naye. Teremka naye. Wachana na dirisha. Ikileta shida, nakuja na mafi ndoo tatu, namwaga huko ndani. Leta hiyo nyundo, nyundo. Mafi ndoo tatu namwaga nje.
Kaa tu ndani na mtoto bwana. Kaa ndani na mtoto.
Kenyans landlords, tupunguze kiburi kidogo. Wakenya wamejenga ushago. Wakenya wako na mama nyumba. Ai. Itu mtu amechelewa kulipa nyumba kidogo, ushamng'olea mlango, ushamng'olea mabati, anapigwa na AC ya bure huko hivyo jameni. Hizo ni tabia gani, landlords? First of all, mnafaa mjue kwamba sisi wapangaji ndo tunawasaidia kulipa loans. Sisi ndo tunawasaidia familia yenu iweze kukula. Si ati nyinyi mnatusaidia sana at the end of the day, because wewe pia huwezi kuja uishi kwa hizo nyumba zako 70, unahitaji watu, you need people in your life. Na mtu mmoja kama amechelewa kulipa rent, it doesn't mean like sasa wewe that month umeenda hasara. Vumilia mtu. This month inaweza kuwa iko chini, next month atapata. Otherwise tutawachia hizi nyumba, mtakuwa mnaishi peke yenu.
Picture this, my listener. Una mke wako kwa nyumba na umeingia kwa hiyo nyumba huko umaliza kulipa deposit, lakini wewe kwa sababu umejua kwamba huyu landlord huwa anasumbua katika kulipa ama katika kuregesha deposit, wewe hujamaliza kulipa. Landlord anakuambia ulipe, unaweka zile za I know my rights. Alafu landlord anakuja na vijana, wanang'oa mlango, wanaenda nao, wanakuacha bila mlango. Uko pale, mke wako na mtoto wako ambaye hata hajafikisha mwaka mmoja. Just imagine, your kid and your wife anashuhudia landlord anang'oa mlango, anaenda nao. Hii ni story ambayo ilitokea jamaa mmoja anaitwa Wakairo, ambao ako maeneo ya Ruiru pale. Na ni story ambayo mimi nilivyoiona ilinitamausha sana. Like, ndio ploti ni yako, ndio nimefanya utovu. Kisha baada ya landlord kung'oa mlango anamwambia, "Na nitaleta kinyesi ndoo 20." And I'm asking myself, hii ndoo 20 ya kinyesi ataitoa wapi huyu landlord? Na ni mzee, si kijana. Itakuwa umemuudhi vipi mtu mpaka, alafu ujue tena hapo, hiyo deposit ambayo ulikuwa unataka landlord, umeharibu mlango. Itabidi uchomelee tena. Hiyo ni hela utatumia kuchomelea tena. Now to make matters worse, Eric Omondi alikuwa anamtafuta huyu jamaa, at least Aweze kumfanyia masuala sisi kwa sisi. Eric Omondi akakatazwa kuingia, ikabidi alete vita na security pale ili aruhusiwe kuingia. And this was the drama that unfolded.
Piga wewe. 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 Wewe ni nani? Unaitwa nani? Ha? Piga wewe. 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 Wewe ni nani? Unaitwa nani? Ha? Wacha wewe, sawa. Nini mnafukuza watu hapa na kuna watoto? Unaitwa nani? Fungua hii gate wewe, kuja hapa, fungua hii gate. Wewe, fungua hii gate. Wewe, fungua hii gate wewe. Bro.
Hapo ni soja alikuwa amekataa kufungua geti ili waweze kuingia kuweza kumeet familia pale maeneo ya Ruiru. Yaani kuna vitu vingine ambavyo wakati ambapo Mungu amekuweka katika position fulani, kuna vitu ambavyo hufai kufanyia binadamu wenzako, you know? Like it is okay someone amekosea. Unapata kuna malandlord ambao wanang'oa bati. Unajua bati likishang'olewa, as in you cannot stay in that house. Sasa kama huyu ameng'oa mlango, wakati mwingine unaweza mwita mzee kando, mwambie ni aje bwana, ni nini, akuelezee kwamba kuna ABCD. Hata kama mtu amefeli kulipa renti, pia anajieleza. Unajua sometimes sasa hivi maisha yanakuwa magumu, unapanga hivi, kwa mipango mingine pia anajipanga, unachelewa labda kulipa kitu, unajieleza kwa mtu, lakini kwa sababu they are so hell bent kuaibisha, wanakuja kuaibisha. E bwana, may God see through familia ya Kairo. E bwana, na huyu landlord na familia yake. E bwana, Sagodi haina haja tukufundishe, cheza kama wewe.